Msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea Records label ya PKP, Omari Faraji Nyembo maarufu kama OMMY DIMPOZ ameomba radhi kwa mara ya kwanza Mama Diamond Platnumz Bi Sandra baada ya kumhusisha kwenye ugomvi wao wa kusema kwamba alikuwa na mahusiano nayo kipindi ambacho aliwahi kutoa taarifa kumhusisha yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Amesema kuwa alikuwa anaishi naye kama mama yake mzazi, hivyo anaomba mama amsamehe katika kipindi hicho. Omari Faraji Nyembo maarufu kama OMMY DIMPOZ aliwahi kuandika taarifa kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kuipa kichwa cha habari, barua ya wazi kwa binti yangu Malkia wa Nguvu, salamu zako nimezipata mwanangu, hivi kweli wewe wa kukosa adabu na kuamua kunichamba mimi baba yako, sasa kosa langu mimi ni nini? Anasema kwani kuna ubaya kumtandikia kitanda bebi wako King? And of course, huu ulikuwa ni sehemu ya ujumbe ambao aliwahi kuandika OMMY DIMPOZ, ujumbe ambao ulitafsiriwa ni kama kumvunjia heshima mama mzazi wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. And final, OMMY DIMPOZ amemuomba radhi akidai kwamba anatambua Mama Diamond alikuwa ni kama mama yake, na back on the day pia ni moja kati ya watu ambao ni kama wanajutia sehemu ya makosa ambayo waliwahi kuyafanya. Hivyo basi anachukua fursa hiyo kuweza kuomba radhi katika mazingira ambayo yameonekana kuweza kuzungumzika katika mazingira zaidi ya moja. And of course, busara sana mshikaji ameongea kwa kulitambua na kukumbuka hilo, kuomba radhi. Wanasema siku zote ndio uungwana, na kiungwana kabisa amefanya ambavyo anapaswa kuweza kufanya, na ndio maana pia watu wanasema haujafa hujaumbika, na kama ikitokea jambo ambalo linaonekana kuwa haliko sawa katika upande wako, basi inabidi uweze kuliomba radhi ili mambo mengine yaweze kuendelea katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupiga mstari kwa zaidi ya eneo moja. Ikumbukwe ilikuwepo ni moja kati ya taarifa ambayo inataja kuweza kuwavuruga katika mazingira ya ushikaji kati ya OMMY DIMPOZ pamoja na Diamond Platnumz kutokana na hiki ambacho Omari aliwahi kukiposti kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Licha ya kuwa tunafahamu Omari ni moja kati ya watu ambao wameonekana kuwa kwenye headlines kubwa sana kutokana na utani ambao wamekuwa nao na mazingira ya utani ambao wamekuwa wanaelekeza kwenda kwa baadhi ya artists, na ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanafurahisha sana kutokana na namna ambavyo amejipambanua kuweza kutengeneza utani katika maeneo ambayo yamekuwa yanahusisha wasanii wenzake na mambo mengine. So kitendo cha Omari kuzungumza na watu wa Wasafi TV na Wasafi Media, yeye kwake anasema kama ni moja kati ya tanzo ambayo anaamini imeweka msawazo wa kuondoa tofauti baina yake yeye pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo anachukua nafasi hiyo kuweza kuomba radhi kama ambavyo iliwahi kupokelewa tofauti kipindi cha nyuma, basi anabudi pia kuweza kusamehewa kwa sababu siku zote binadamu ni wakosaji na hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu. In fact, ni ujumbe wa Omari Faraji Nyembo maarufu kama OMMY DIMPOZ anauelekeza kwenda kwa Bi Sandra, mama wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, katika kile ambacho kinaonekana kuweza kupewa heshima na kupewa root kubwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. E bana, wewe umepokeaje ujumbe ambao umeonekana kuzungumzwa kupitia kwenye exclusive interviews ambayo amezungumza na watu wa Wasafi Media? In fact, wewe na mimi mwana ni busara pia kuweza kuchakata na hatimaye kuweza kuleta kupitia hapa kwenye YouTube channel. Hebu niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.